Ni mchezo namba 35 wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara ikizikutanisha Alliance Sports ya jijini hapa na Mgambo Shooting ya Kabuku mkoani Tanga, ambayo ilikuwa ni muhimu kwa Alliance kushinda ili kuweza kuongoza kundi B inayoongozwa kwa sasa na Singida United ya mkoani Singida kwa pointi 22, huku Alliance wakiwa na pointi 20. Lakini kama walivyosema wahenga kwa ng'ombe wa maskini azai, Alliance Sports katika dakika ya kwanza ya mchezo waliweza kukosa penalty iliyopigwa na mchezaji David Richard na kuokolewa vizuri na mlinda lango Adam Athumani wa Mgambo Shooting. Mchezo ukamalizika kwa sare ya bila bila. ZBC ikaweza kuongea na makocha wa timu zote mbili, ambapo kwa upande wa kocha wa Mgambo Shooting Abubakar Ali, yeye akasema lengo lao ilikuwa ni kuondoka na pointi 3, lakini uchovu wa safari ndefu ndio imefanya kikosi chake kuondoka na pointi 1. Huku James Bwire wa Alliance yeye ameomba mashabiki wa timu yake kuwa na subira, kwani bado wana mechi zingine na hivyo anaamini watafanya vizuri na kuipandisha timu ligi kuu.
Na safari, maana tumefika jana usiku, leo tumecheza game.
Tumpa Mungu, basi tunashukuru mchezo umekwisha salama, tumepata pointi moja.
Kwa hiyo tunachoshukuru sisi yani ni kuwatengeneza wachezaji wangu, na wachezaji wangu nimewatengeneza, ila sababu na uchovu basi ndio maana umeona kama vile tumekosa nafasi kama tatu hivi.
Lakini Kairo tumeona nyinyi mmeonekana ndio kupata nafasi zaidi katika mchezo wa leo ukilinganisha na kikosi cha Alliance. Tumeona nafasi kwa mfano ya dakika ya 56 Musa Mohamed akiwa yeye na mlinda mlango wa kikosi cha Alliance akishindwa kufunga.
Tunahitaji matokeo. Sasa yanapotokea matokeo tofauti, lazima mtu aseme, huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Alliance ndio hii.
Kauli ya James Bwire, kocha wa Alliance Sports, ikapingwa vikali na mashabiki wa timu hiyo waliotaka viongozi hao waondoke madarakani na kuwaachia timu yao, kwani wanahisi ndoto za timu hiyo kupanda ligi kuu kwa msimu ujao ndio zimeanza kugonga mwamba.
Washabikia Alliance. Watu wengi wameshawishika kuishabikia Alliance kwa sababu ya mfumo na falsafa ambao wanaitumia. Lakini sasa hivi inaonekana kuna mbegu imeingia ndani ya timu ambao mpira unaocheza sio Alliance. Alliance sio watu wa kucheza pasi moja, pasi ya pili mpira umeharibu. Hao watoto wameshaharibiwa sasa, maana kuna mbegu mpya imeingia ndani ya timu. Kwa hiyo kimsingi bwana, mimi na wasiwasi kabisa Mzee Tegete hafai kabisa kwenye timu. Na huu sio mfumo wa Alliance. Alliance wana mfumo wao, watu sisi tumeshazoea tutashinda, burudani, watu wanafarijika wanapoona mpira mzuri na mpira unakuwa unacheza watu wanashinda. Lakini unashangaa mpira unaingia mbovu. Hiyo sio timu yetu kabisa.
Kennedy Lucas, ZBC, Mwanza.